Kwa hiyo pia kodi zilizoko Kariakoo kwa wafanyabiashara ndizo na sisi tunazotukabili hapa kwenye mji wa Katoro wafanyabiashara. Kwa na sisi tukaamua kufanya mgomo, kwa maana kodi hizo hizo ndizo zinatuhangaisha, na sisi ni wafanyabiashara, tunachukua mikopo kwenye mabenki, tunakuja kuweka kwenye biashara. Sasa kama kodi itakuwa kubwa na zitakuwa ni nyingi, ina maana mimi mkopo huu nitaumalizia kwa ajili ya kulipa kodi. Kodi zimekuwepo ni nyingi, lakini kodi mojawapo inayowasumbua wafanyabiashara imekuwepo sasa hivi TRA wamekuwa wakija kwa wafanyabiashara, yani wanakuja kujipangia. Wewe mfanyabiashara, wewe unayejua mtaji wako ni shilingi ngapi, matumizi yako ya familia na uendeshaji wa maisha ni kiasi gani, wao hawajui. Wao wanakuja kulitazama duka, hawawezi kujua wewe pesa umeitoa wapi, umeiweka dukani. Wao wanaangalia kilichomo dukani na kujipangia, yani kujikadiria, bana, wewe toa milioni 1, wewe toa 800,000. Yani hata mtu anayestahili kutoa 30,000 kwenye labda kama leseni atoe 30, anaambiwa toa 80,000, toa 120,000. Yani wao wanaamua, sio wewe u. Kwa hiyo imekuwa hakuna kodi rafiki kati ya serikali na wafanyabiashara. Sasa hivi haipo, sasa hivi imekuwa ni maamuzi.
Ni Nyalali. Natokea Geita nakuja kuchukua biashara yangu Katoro. Sasa hii hali kwa kweli kwa sisi wafanyakazi, wafanyabiashara, si mtaji wetu wanawake kama sisi tunaanza na mtaji kidogo. Lakini unapoenda TRA wanakukadiria makadirio makubwa, hawaangalii huyu kiasi alichoanzia ni kidogo, tuchukue kulingana na kiasi chake anachofanyia biashara, lakini inakuwa ngumu kwa kweli. Waliangalie na hilo kwa wafanyabiashara wadogo ambao tunaoanza biashara, walitazame na hilo tu, wanatuumiza. So kodi yote tunamalizia TRA na majukumu ni mengi, familia inatutegemea, ina maana tunaifanyia serikali tu, sisi hamna.
Mimi naitwa Yohana Kashonee Makono, mkazi wa Katoro. Huduma hatujasitisha sisi, huduma amesitisha aliyotubana, yani ni serikali, kwa sababu ukiwa na mtoto kama halii huwezi kumnyonyesha, na sisi kulia kwetu ndiyo huku, ajue mama ametubana kiasi kikubwa, tunahitaji kunyonya. Bila kulia huwezi kunyonya. Kulia kwetu ni huku, kwa sababu unaposema tu hawakusikii. Tulilie wapi? Si tulilie kwenye shughuli zetu, kwa sababu zinazoathirika ni shughuli. Unafikiri tunapenda tufunge sisi? Tunafunga kwa ajili ya mateso. Ninaona mbele ninaenda kufunga duka kuisha, si aheri nifunge bado vimo. Nifunge bado vimo, tuende mezani nione kama inawezekana nifanye kazi au niache niangalie kazi nyingine. Hilo lote linawezekana. Aliyotugandamiza ndio amesababisha kufunga. Unafikiri ni urahisi kufunga maduka wote hawa? Ni urahisi? Umeshaona wapi bila mateso? Sio urahisi wa namna ile. Wafike tu mahala serikali watutambue na sisi tupo tunafanya kazi, kauli ziwe nzuri. Mtu anachaguliwa anatutukana kama watoto kweli. Kesho na kesho kutwa anakuja naomba kura, eh? Maneno ni mengi Tanzania, tunaambiwa tuhame nchi yetu. Utahamaje? Umezaliwa humu. Akirekebishwa tunafungua hata kesho, lakini asiporekebishwa, yani ukiona tumelia kufika kufunga, sio leo basi, ujue ni muda.
Kwa maana hiyo kwamba mtaendelea kufunga maduka
kama tu,
hamuoni kwamba hata zenu zinaweza zikaathirika
kama hoja zetu hazisikiki kuwekwa kwenye usawa, kama haziwekwi kwenye usawa, kwani duka kuna haja gani nikilifunga tu kusudi tuache kusumbuana na serikali? Kwani watanisumbua? Niko abiria wa kawaida tu, nikifunga duka kesi imeisha.
Kwa majina naitwa Peter Sanga. Kwa majina naitwa Peter Sanga, ni mfanyabiashara wa Katoro.
Lakini pia ni kiongozi wa wafanyabiashara ambaye ni makamu mwenyekiti wa wafanyabiashara Katoro. Sababu unayoiona hapa ya kufunga maduka, nadhani kama mnavyoona ilianzia Kariakoo. Viongozi wetu wa kitaifa baada ya kutokea sintofahamu kati ya wafanyabiashara pamoja na TRA, uwepo na kodi ambazo zinakuwa ni changamoto kwa wafanyabiashara, lakini pia ile sheria ambayo inapelekwa bungeni ambayo hatujajua hatima yake ni nini, nadhani ndio sababu kubwa ambayo imepelekea kuona wafanyabiashara wafunge maduka. Na hili sio kwamba ni la Katoro tu, hapana. Walipoanza kufunga Kariakoo walitoa maelekezo kwamba wataanza Kariakoo, alafu baadaye yatafuata majiji ya Tanzania ambayo ni Mwanza, Arusha, Mbeya, Dodoma na Tanga. Na baada ya hapo ilitakiwa sasa ifate mikoa ambayo mgomo ulianza tarehe 24 Kariakoo. Majiji yalikuwa na kuanza migomo yao tarehe 25 ambayo ilikuwa ni jana, na kama mnavyo taarifa jana kweli hilo lilifanyika. Kwa hiyo hili la leo ambalo mnaliona kwa mji wetu wa Katoro ni lile ambalo tulipata maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wa juu ambao walisema kwamba leo mikoa mingine nayo itafuata kwa ajili ya kufunga biashara kwa ajili ya kulalamikia kile ambacho kinaenda kufanyika bungeni ambacho hatujapata mwafaka. Naenda bungeni ambao utaonekana kwamba usipokuwa umetoa risiti utapigwa faini ya shilingi milioni 15 au miaka 3 jela. Sasa hiyo kwa sisi wafanyabiashara tunaona kama vile tunaenda kuumia kwa ajili ya huo mswada ambao umepelekwa bungeni.
Na kulipa kodi hiyo haraka. Pia tangazo, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Geita inawakumbusha wafanyabiashara kuwa muda wa kulipa kodi ya mapato awamu ya pili kwa mwaka 2024 umewadia.